Licha ya serikali ya kaunti ya Kisii kupiga marufuku masoko yote ya kaunti hiyo, baadhi ya wachuuzi wamekuwa wakikaidi. Serikali ya kaunti imelazimika kubomoa vibanda vyao ili kuzuia wachuuzi wasipate sehemu ya kuuza bidhaa kama njia ya kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya coorona.
Ndiyo taswira kamili katika soko kuu la Daraja Mbili, vibanda vikiwa vimebomolewa na wachuuzi kuagizwa kutoshiriki shughuli zozote hapa.
Ni mwanabiashara hapa Daraja, naona kama tutapata shida sana, kwa sababu sisi ni wanabiashara wadogo. Hapa ndio tulikuwa tunatoa tunakula. Shida sasa, watoto tujui kwenye tutapeleka, eh?
Jana ndio tulikuja kuambia vibanda inabomolewa, na mimi nina kimoja na si ndio sasa nitabomoaje, nitaweka vitu namna gani, nitasoma kivipi? Notes ndio hawakupeana masaa inatosa na watu watuambie inabomolewa kwa nini?
Hapo jana maafisa wa usalama kutoka kaunti ya Kisii walivamia soko hili na kuharibu vibanda, hatua ambayo iliwaghadhabisha sana wachuuzi hapa.
So if they cannot be able to get where they offload this, obviously economically this food will perish. And that is not going to help the economy of this country. So my appeal is the government should be able to find a way where these people can be able to sell their produce. I'm not advocating for large numbers. I'm not advocating for assemblies.
Tuko wachanga, tunahitaji kesho na pia leo tunaihitaji. Sasa vijana, mmetuharibia leo na pia kesho ni kama mnaenda kutuharibia juu mnatufukuza, mnatuambia hamtaki vijana stage.
Watu waliojeruhiwa wanapokea matibabu hospitalini Kisii, huku serikali ikisisitiza kwamba wananchi wanapaswa kutilia maagizo yaliyotolewa na serikali kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19.
A lady was clobbered yesterday and she started bleeding immediately. And there is another lady when they were tear gassing me and they tried to reverse and run. They hit the county vehicle hit one of the ladies.
We thank residents of the county for adhering to the government guidelines. Water services provider Gwasco is directed to ensure continuous supply of running water throughout this season. Also, there should be no disconnection of water to premises over unpaid bills.
Naam, huku serikali ya kaunti ya Kisii ikiwa imeweza kupiga marufuku masoko yote. Hii ndiyo taswira kamili katika soko la Daraja Mbili, huku wachuuzi hapa wakisisitiza kwamba ipo haja serikali iweze kuwafidia, kwani hapa ndipo wanapochumia riziki yao. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa soko la Daraja Mbili, kaunti ya Kisii.